Ya kumtimua gavana wa kaunti ya Laikipia Ndiritu Muriithi imewasilishwa kwa bunge la kaunti ya Laikipia. Hoja hiyo imewasilishwa na baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo wanaodai gavana ametumia vibaya mamlaka ya ofisi hiyo. Hoja hiyo tayari imepokewa na karani wa kaunti Jasper Mutwiri. Mmoja wa wakazi hao Martin Kagwanja ametoa wito kwa bunge kuanzisha mchakato wa kusikiza mashtaka 15 yaliyowasilishwa dhidi ya gavana huyo. Hoja hiyo inatarajiwa kujadiliwa wiki ijayo baada ya wawakilishi wodi kurejea bungeni. Gavana wa Laikipia anakabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za umma katika usimamizi wa fedha za COVID-19, kukosa kuwaajiri madaktari 34 ambao walifutwa kazi mwaka mmoja uliopita, miongoni mwa masuala mengine.
Tumeweza kuona maandamano sio zaidi ya tatu ambayo yameweza kufanyika hapa katika kaunti yetu kuhusiana na jambo hilo la afya. Hii ni ishara tosha ya kwamba wananchi wa hapa Laikipia wametosheka kabisa na wamechochwa kabisa na haya mambo ya afya na mambo mengine ambayo hatungeweza kuitaja siku ya leo.
Gavana wetu His Excellency Nderitu alifukuza madaktari without replacement, mpaka hata Wanjiku wanashindwa. It is okay, you can maybe unaweza fukuza madaktari kwa sababu maybe ile mshahara wanaitisha maybe the county cannot afford, lakini tunaona it should be replaced. Hospitali haifai inabaki na vacuum.
Na tuliumia sana kusikia ati madaktari wale wa PhD wale wamesoma specialist wamefutwa kazi. Wale wameletwa ni wale madaktari wanafanya birthday. Hawana huruma, they are there kwa sababu wanalipwa. Hawana huruma na a patient ako labor ward and yet ana give birth akiwa peke yake, ndiposa akaweza ku overbleed na akakufa.